Na kwingineko, watu watano wamefariki baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali katika eneo la Athi River kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Kamanda wa polisi eneo la Athi River, Anderson Njagi, alithibitisha vifo vya watu wanne huku mmoja akifariki akipokea matibabu baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugonga lori lililokuwa limeegeshwa barabarani.
Tunaelewa. That's why tumeanza huko, ndio mtu akikuja tumwambie.
Today in the morning we had an accident whereby a PSV matatu that was heading towards Nairobi at around 5 a.m. in the morning rammed into a stationary trailer at Sabaki area near Mlolongo. And unfortunately, we lost 4 passengers and 9 others were injured, and they are being treated at Shalom Hospital at Athi River. We want to call upon drivers and motorists to be careful, especially when they are using the road which is under construction. And we also want to, because the cause of accident of today's morning accident was the stationary lorry or trailer did not put the lifesavers to indicate that it was stationary. And then we suspect the matatu driver was also speeding, and therefore he rammed into the rear of this truck.
Tunasema pole kwa familia.